Aisee mwanangu, sijakwambia mwanangu, sisi nimepata toto.
Ehe.
Unajua toto?
Eh.
Eh, toto.
Eh?
Eh, mtoto anakaa kajala kajala, si kajala.
Eh.
Eh, mtoto anakaa yani ushoko na wale Wahindi wale wembamba wembamba yani. Mtoto mzuri yani.
Mwanangu sema unazingua sana.
Nazingua kivipi?
Nani huyo ambao umempata? Wewe kila siku nimekuzoea uko single tu.
Toto, si twende hivi nikakuonyesha geto.
Eh?
Toto mimi nakwambia. Eh.
Uko serious?
Mimi si ndo nakwambia mtoto mzuri.
Anakaaje? Anakaaje kwanza?
Sikia kwanza, ushakuona wale Wahindi wale wembamba?
Ehe.
Na players kachokra wale.
Eh.
Eh, ushakuwaona wale?
Nimeona mara moja lakini kwa runinga kule.
Sasa mtoto anakaa bana nywele fulani yani. Yani si laini, si laini.
Kwa hivyo nikuulize swali kwanza. Uko sure dem ni wako?
Mtoto ni wangu.
Uko sure?
Yeah, sema sasa yupo ghetto lakini mtoto ni wangu, lakini kimtwangia hapa sasa hivi.
Eh.
Mtoto anatimba ghetto. Si ndo nakwambia.
Kwa hivyo nikuulize swali, kuna picha yake labda unionyeshe?
Picha yake?
Mm.
Niko na picha yake lakini kama ya hapa tu ya.
Mimi nilijua mambo yako ya uongo mwanangu.
Picha yake tu ya hapa hivi.
Mimi nilijua mambo yako ya uongo tu.
Ningekuchukulia full ungechoka mwanangu hapa.
Hmm?
Mimi sina kwamba ningekuchukua full nikakuonesha.
Kwa hivyo unasema ni mweupe?
Mweupe kiasi.
Ehe.
Eh, afu ana nywele fulani soft, afu ana kamwili fulani ka uchokozi hivi.
Ehe. Ehe.
Eh, mwembamba mwembamba kidogo yani mzuri. Yaani mzuri.
Mbona Mbona kama anaendana na yule demu wangu mpya kaka?
Eh?
Eh? Unajua wanasemaga siku hizi kuchapiwa ni siri ya ndani. Umesema ni mweupe. Ana nywele nywele kama za Kihindi hivi.
Angalia brother, hebu ngoja kwanza. Unajua huyo mtoto amenichanganya. Sio ukiniambia eti tena anafanana. Hakuna mtoto kama huyo mtaa, hakuna.
Sasa wewe tusibishane.
Sasa ukiniambia anafanana, anafanana.
Ah, basi wewe tuachane na wewe.
Anafananaje?
Ah, tusibishane sana.
Ah ah, sio unanichanganya, sio unaniambia eti sasa eti anafanana.
Umeona hakika ni wako?
Mimi na hakika mtoto ni wangu.
Nakwambia siku hizi mapenzi watu wanaigiza ndugu yangu. Wewe wenzetu.
Eh?
Twende tu, mimi hizo story nimeachana nazo. Wewe twende.
Mimi nilikuwa nakuelezea.
Sasa unanielezea vipi? Wewe twende. Wewe unasema kuna mtoto kuanzia lini?
Kaka mkubwa.
Kuanzia lini unakuwa na demu? Acha kunienjoy bwana.
Mimi nakwambia na mtoto mkali kaka mkubwa.
Kuanzia lini unakuwa na demu? Kwa hivyo maana unasema kwamba uko na mpenzi.
Toto.
Haya.
Zura. Zura mpenzi.
Eti umeniitaje?
Si Zura mpenzi wangu.
Mimi mpenzi wako? Uone niko kwangu hapa. Ama unaona hapa ni wapi?
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kidogo. Amina. Yaani huyu ndio ulikuwa unasema ni mpenzi wako?
Huyu ndio mpenzi wangu kaka.
Eti umemwita nani huyu?
Si ni Zura mpenzi wangu Zura.
Huyu ni Amina huyu.
Sasa Amina kivipi? Na mimi nakwambia kaka mkubwa, huyu ni Zura.
Huyu ni Amina alafu ni mpenzi wangu kaka. Nashinda Huyu ni mpenzi wangu.
mpenzi wako? Mpenzi wako tena?
Nakwambia huyu ni mpenzi wangu.
Kaka unanichanganya mpenzi wangu.
Mimi nakwambia huyu ni mpenzi wangu Huyu ni mpenzi wangu bana.
kivipi? Kaka, mpenzi wako kivipi?
Ishakuwa tabu hii.
Huyu ni mpenzi wangu bana.
Hii imekuwa tabu. Bosi,
Nyinyi vijana mnataka nini? Mna tatizo gani? Mbona mnaleta ubishi kwangu hapa? Bobo, dili nao hao.
Eh.
Nyinyi vijana wadogo, wacheni kugombania mapenzi. Wacheni watu wazima wanaolewa kumudu maisha ya wanawake. Mtazane, weni na akili, tumieni akili. Sitaki ujinga. Mai, ingia ndani haraka.